Television. We do gospel.
Akasema nataka niwape watu zari. Kwa hiyo mimi nilianza kufahamika kama natoa huduma ya uganga baada ya kuwa nawagaia watu vikaratasi, sawa, vya bahati, kwamba mtu kama wanaotaka pesa, wanaotaka maisha, nagawa vikaratasi. Kwa hiyo ilifikia hatua babu akafikia akaniambia, sasa wewe sina cha kukupa. Alinipa ua aina ya rozi, na mimi ndo nilikuwa kama ndio ulisi wangu kwake. Sasa kwa makusudi sikujua kwa nini mimi nilipewa ile ua. Ilibidi babu akawa ananitokeaga usiku. Sawa, mimi nikawa nasema ni njozi. Nikirudi namweleza babu, ulikuja nyumbani? Ananiambia nakuja kukupa elimu. Umeona? Sasa nikiwaambia wenzangu wananishangaa. Wananiambia wewe bwana, kama alikuja kwako wewe, sisi hatujui hiyo. Lakini baada ya hapo katika vikaratasi watu walikuwa wanaulizwa wanaotaka mchumba aandike jina. Sawa? Nilikuta siku hiyo nikivihesabu vikaratasi wanawake wengi wananitaka. Mimi nikatoka nikamwambia babu, mimi wanawake wengi wananitaka lakini mimi nataka mwanamke huyu. Akanambia mwanamke unaye. Sasa sikujua sasa ananipa fumbo. Ikabidi akaniambiaje siku moja atajizilisha. Sasa ndipo hapo nilipokuja sasa, baada ya muda sasa umeshapita, ghafla mimi niko nyumbani nasikia ile marashi, si ndio? Nikatoka nje nikasema huyu ni mpenzi wangu. Tuliingia naye ndani, sawa. Nikasema leo nataka nidhibitishe ni kweli haya naoambiwa. Huyu mbona siku zote nakuja nakutana naye lakini aniambii ukweli anakaa wapi?
Huyu binti ndo yule uliokutana naye Morocco au huyu ni mwingine?
Ndio huyo nilikutana naye Moroko. Kwa sababu kwa sura sinamjua na umbo namjua.
Anafananaje? Hebu waambie watazamaji wa Masanja TV huyo binti anafananaje?
Ni mzuri, ana asili ya kama Mwarabu. Na wengine walikuwa wanasema mzungu, lakini alikuwa kama half caste. Sasa kwa sababu mimi ilikuwa kwamba nishazama kwenye mapenzi, ilikuwa sio rahisi kumkorofisha wala sio rahisi kumpinga. Ni kwamba tu aliniambia tuingie ndani tupumzike. Sasa cha kushangaza ni kwamba nilikuwa na hela na yeye akija ananiachia hela. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa hatuna ugomvi, hatuna yani kufarakana. Ila nilikuwa sipati nafasi ya kulala na mwanamke mwingine. Ila isipokuwa siku hiyo mimi nilimtoroka. Sawa. Tukiwa ndani usiku si tumepumzika, mimi nikamtoroka, nikasema leo nataka nijue ni yeye au yeye sio yeye. Kuna baa moja inaitwa KMM. Nilikwenda pale KMM. Sasa nimekwenda na hela kidogo. Sawa. Nikakutana na mfanyabiashara ni maarufu wanamuita Msaki. Ikabidi sasa kuna msichana mimi nilikuwa nampenda, si ndio? Nikawa nataka kulazimisha siku hiyo yule nimchukue niende naye wapi? Kabla sijafikia maamuzi ya kusema nimchukue, tukawa tuna ushindani na huyo jamaa. Sasa hela nilokuwa nayo mfukoni ilikuwa nasema ndogo, lakini ilikuwa zaidi ya 500,000. Ikabidi jamaa alivyokuwa anajua kwamba mimi namtaka yule binti na yeye anamtaka yule binti, si ndio? Ghafla ushindani wa kununua vinywaji ukaanza. Mimi nilifikia sasa naagiza kaunta na yule jamaa anaagiza kaunta. Sasa ule ushindani ule wa kaunta kaunta kaunta, si ndio? Mimi natoa hela na yule bwana anatoa hela. Alifikia yeye akashindwa. Mimi nilinunua kaunta nzima na yule binti akanikubali. Lakini alivyonikubali ghafla, kabla sijatoa maamuzi ya kuondoka naye, nishtukia gari imekuja nje, anakuja yule, na mimi sikumwambia naenda wapi. Alivyokuja yeye yule, mimi nikagaili kumchukua yule binti. Sawa? Nikasema mpenzi wangu kaja, huyu binti nimemtongoza, sitoweza kuondoka naye, si ndio? Inabidi nimfuate nani wa kwangu.
Yule alivyokuja akaniongezea miela. Sasa cha kushangaza watu wengine wakawa wanamtamani zaidi yule. Kila mmoja anataka awe naye. Mwisho akaniambiaje? Mimi nimekufuata wewe, sitaki upuuzi wako unaofanya hapa. Tuondoke wapi? Sikuwa mbishi. Tayari nishanunua kaunta. Nikaondoka naye.
Sawa, sawa. Sasa kwa ufupi, hebu tuongelee zile siku tatu ambazo ulikuwa kule ujinini ama kule baharini. Uliishi vipi na maisha kule hapo vipi na ulirudi vipi huko?
Maisha ya kule mimi niliona ya kawaida, lakini ni mazuri zaidi kwa sababu sikuona shida. Yaani sikuona shida kwa sababu si nimepokelewa kwa upande wa mwanamke, lakini sikujua sasa ni baharini. Umeona? Lakini baada ya kupata wale wakwe na nimefungishwa ndoa, ndoa ilikuwa kama ya Kiislamu kwamba mwanamke yuko kule, mimi niko huku. Sawa? Yeye aliulizwa na mimi huku niliulizwa, si ndio? Tulivyokubaliana baadaye mimi nimekuja nimekabidhiwa. Na nakumbuka nilipewa chupa. Sawa? Na baadhi ya pesa. Sawa? Yani pesa zilikuwa nyingi. Sawa? Lakini cha ajabu mimi wakati tunaondoka, si ndio? Ghafla mimi nilikuja najikuta natokea pwani ya bahari nikiwa nimeshika chupa tu. Chupa tu. Sawa? Baadhi ya watu walivyoniona walianza kunikimbia. Sawa? Na ndipo hapo wale ambao walipelekaga taarifa nyumbani, watu huku mimi nafika nyumbani naambiwa papa alishakufa. Unaona? Mimi nilifikia hatua paka ndugu anasema, wewe sio papa. Sawa? Papa sisi hatujui yuko wapi. Wewe ni nani? Sasa kwa sababu historia nimetokea wapi? Baharini. Kwa hiyo ilifikia hatua mimi nikaona sasa mabadiliko. Sasa yale mabadiliko yalivyoanza kuja, nikawa ni mtu wa kujitenga. Umeona? Ndipo hapo sasa uasilia wa mambo yangu, maono, si ndio? Kuanza kunitokea ghafla. Siku hiyo nilijikuta ndani ameingia nyoka. Sawa? Yule nyoka mimi sikujua mwanzo wake wala mwisho. Niliona mwanga unapanda ndani ya chumba. Sawa? Wakati ule mwanga unapanda ndani ya chumba, mimi nilikurupuka kupanda juu ya stuli, nikwepe chini, kwamba yule nyoka namuona anaingia afu simuoni mwisho. Ule mwanga naona unajaa. Mimi nilikimbilia mlangoni. Sasa wakati nakimbilia mlangoni, kwa sasa si usiku, natoka kwa mlango wa nyuma, maana kuna mlango wa mbele, kuna mlango wa nyuma. Natoka ule mlango wa nyuma, naangalia upande wa shambani, naona mng'ao, ndio asili ya hiyo pete. Sawa? Ule mng'ao sasa, mimi ni moja kwa moja kwenda kwenye ile pete. Nilikuta pete iko ndani ya kibweta. Nilifika mimi nikaichukua na moja kwa moja kujivi. Hapo hapo niona mabadiliko. Niona nuru kubwa. Sawa? Na hiyo ilikuwa niko peke yangu. Sasa ile nuru kubwa nilirudi ndani. Sawa? Nilichokifanya ule mwanga tena sikuuona, bali nilikuwa naona ile pete inang'aa. Mimi nilichukua pesa, kwa sababu sikuwa na pesa nyingi. Nilichukua pesa kwenda baa. Sawa? Hiyo baa nayokutajia KMM. Lakini nikaihama siku hiyo hiyo baa. Nikaenda upande wa pili ambapo ndo hapa Kibo Complex. Upande wa pili kulikuwa kuna baa inaitwa Zanzibar. Nilianza matumizi yangu hapo kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe.
Okay, sawa. Sasa hivi umeamua kuokoka na tumeshuhudia kwamba umechoma mikoba yote ya uganga. Tuambie sasa huyu binti yupo wapi yeye na mpaka unafikia hatua ya kuokoka, hakuna shida yoyote ambayo uliipitia?
Shida nimepitia nyingi.
Kwa ufupi kabisa, hebu tuambie.
Yaani baada ya kugundua naishi na jini, nipoanza kuhangaika kwa waganga nikiwaambia, si ndio? Mimi sielewi shida inaonisumbua.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa mganga, alafu unaenda kwa waganga wengine.
Ndio maana ile ya kusema kutambua kwamba nilikuwa mganga, au sio? Sikupewa vyeti wakati huo kwamba nilikuwa nashiriki na waganga wakubwa wakubwa, lakini nikawa naenda nahangaika, ninasema naishi na jini gani?
Sawa. Sasa hakuna mganga yoyote aliyeweza kunipambulia au kumtambua. Sawa, akaniambia una jini fulani aweze kumtoa. Matokeo yake waganga wengi walikuwa wanashindwa, wengi wakiniambia wewe mwenyewe mganga. Sawa. Lakini ikanifikia hatua, sawa, waganga kama waganga wananifuata, wanasema tunataka tushirikiane na wewe. Ndipo mimi nikawa najiuliza na nini? Sasa hatua ile iliniweka upweke na hela, si ndio? Lakini nashindwa, sawa, kuelewa huyu niliye naye ni nani.